Divine provision. Divine provision, pokea kwa jina la Yesu. Pokea tena. Inua mkono wako, mpigie Jehova vigelegele. Na mimi ninatangaza divine provision. Kama mchungaji alikuja hapa hajui habari ya kompyuta, anaondoka na kompyuta. Na wewe ulivyokuja hapa, ondoka na cha kwako. Pokea. Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Piga makofi Yesu asikie. Hayayayayayayayaya. Natangaza divine provision. Yupo akuliondoa jiwe. Maono yako yote uliofikiri, acha ukayaone, acha ukakutane na kondoo dume lenye pembe. Kesho Jumatatu ninatangaza na kutoa unabii juu ya kila mmoja. Acha ukaone na kukutana na dume la kondoo lililonasa somewhere. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema juu ya divine provision. Kama sio divine provision, kile chuma cha Elia, kile chuma wakati wa Elisha kilipodondoka kwenye mto, na Elisha akasimama pembeni akauweka mti, kile chuma kikapanda kutoka kwenye maji. Nani awezaye kuondoa chuma chini ya maji mengi? Chuma kilichozama kwenye mto maji yaendayo, kama chuma kimeelea. Na mimi natangaza divine provision kwenye maisha yako. Ipo divine provision. Kama jiwe liliondolewa, na kwako jiwe litaondolewa kwa jina la Yesu. Aya. Unaniambia mchungaji, ni kitu gani? Kama kuna mwanamke aliyeanza safari akiwa na madeni, akaenda wakati wa Elisha, akafika ndani akamkuta Elisha akiwa na madeni ya kuuzwa yeye na mtoto wake. Na kama sio hivyo, Biblia inasema alipoondoka aliondoka na chupa nusu chupa ya mafuta, lakini kwa sababu ya the power of divine provision, siku ile ile aliamka akiwa masikini, siku hiyo hiyo alilala akiwa supplier wa mafuta. Kwa nini? Ni divine provision. Nami nasema tena pokea. Nami nasema tena pokea. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie divine provision, divine provision. Mabibi na mabwana, from the Genesis mpaka Revelation, hakuna Biblia mahali ambako haikuzungumza juu ya divine revelation. Yupo mwanaume anaitwa Joshua, alienda kupigana vita na washindi wake wakasonga, wakampiga Joshua. Biblia inasema Joshua akaona jua likizama, hawa jamaa wataniua, akaitisha mkono wake akamwambia, oh Lord, ninahitaji divine provision, hilo jua lisimame mpaka nitakapowapiga Waamaleki. Jua likasimama na Joshua akawapiga. Asija kama nazungumza na watu hapa ambao wananielewa sawa sawa. Mabibi na mabwana, hata kama umepoteza wakati, acha divine provision irudishe wakati wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ni kitu gani unaniambia kama sio divine provision? Mwanaume wa kawaida anayeitwa Samsoni alichukua ukanda wa taya akawapiga wanajeshi 3,000. Sio hivyo peke yake, walivyomshika alishika nguzo. Biblia inasema akashika nguzo mbili, akazisukuma, akazivunja nguzo za gorofa. Mabibi na mabwana, huyo ni mtu wa kawaida. Kama sio divine provision, ni nani basi angeweza kumsaidia Samsoni? Na mimi nasema nguvu zako zikiwa kidogo, tunaziconnect na madhabahu hii, unakuwa so powerful in the name of Jesus. Upokea tena, pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Mbona hamnielewi watu wa Kijitonyama ninapozungumza juu ya divine provision? Ni kitu gani ambacho kilimbeba Elia na upepo wa kisulisuli? My God, my Lord. Mbona nikuambie, wana wa Israeli walipigana vita na washindi wao wale watesi wa Filisti, wakawapiga kwa siku nyingi. Bwana Mungu aliingilia ile vita. Biblia inasema Mungu alitupa mawe kutoka mbinguni akawaangushia majeshi ya maadui za Israeli. Kama mawe yalitoka mbinguni, ni kitu gani kama sio divine provision? Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Musa aliona mashaka alipomwambia Mungu ya kwamba watu hao wanataka nyama. Mungu akamwambia Musa, kesho watakula nyama mpaka zitawatokea puani. Musa akabisha akamwambia, hata tungechinja samaki wote wa bahari haingewezekana.
Mungu akatuma upepo wa kisulisuli majira ya jioni, ukaleta kware, very expensive nyama, zikaja zikajaa mita 3 kwenda juu, mita 7 kwa upana, zikazunguka eneo lote. Wana wa Israeli wakala wakasaza. It was the divine provision. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Haya. Kama sio divine provision, na mseme leo, wana wa Israeli walipokuja kutoka Misri wakafika kwenye bahari, kwenye mto wa Jordan, waliposonga, Biblia inasema makuhani waliobeba sanduku la Bwana walipokanyaga maji ya Jordan, kwa kukanyaga nyayo za makuhani waliosimama imara, mto uligawanyika ukapanda kama chungu, wana wa Israeli wakavuka. Chini ya miguu ya makuhani kuna divine provision in the name of Jesus. Haya. Kama wangekuja wakafika kwenye mto na wakashindwa kuvuka, wangefia hapo. Lakini kama walifika kwenye bahari ya Shamu nao wamekata tamaa na Farao anawafuatilia, mabibi na mabwana, nataka nikuambie divine provision iligawanya bahari, Israeli wakavuka pakavu na Farao akafa katikati ya hayo maji. Lakini mbona hunielewi? Biblia inasema Israeli walikaa katika nchi ya Misri. Kama sio divine provision ni kitu gani? The same country, mahali pale pale, masaa yale yale. Kule kwa Waisraeli, kwa Waebrania kulikuwa kunaitwa Gosheni, kulikuwa kuna jua na mwanga, kulikuwa kuna nuru. Wakati nchi nzima ya Egypt ilifunikwa na jua, wakati wale wakiwa wanakunywa maji yaliyogeuka damu, wana wa Israeli walikuwa wanakunywa maji ya Kilimanjaro yenye ladha ya mlima Kilimanjaro. Sijui kama naongea na watu ambao wananielewa sawa sawa. The same country, the same hour, the same year, the same second, dakika ile ile, masaa yale yale. Hawa walipokuwa wamefiwa na watoto wa kwanza, wamekufa mauti, divine provision ilihakikisha watoto wa kwanza wa Waebrania ndio kwanza wanabadilisha channel za TV, wanaangalia mpira wa Liverpool. Hawajambo, wako hapo hapo. Kwa nini? It was the divine provision. Wako wapi watu ambao wanataka kumshangilia Jehova? Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia divine provision. Ile iliyoko kule Bukoba ya madigrii, pokea. Ile iliyoko kule Kilimanjaro, pokea. Ile iliyoko kule Mbeya, pokea. Halafu piga makofi Yesu asikie. Piga, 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 piga. Haleluya.